Sababu kumjua Mungu unayemtumikia ipo faida, kujua neno lake, kujua nguvu yake. Kipindi fulani tulitishwa sana na maneno ya watu na tukashushwa imani, tukaona kabisa tuwezi kuendelea. Nguvu ya kuomba ilikata kabisa, hata moyo wa ibada ulikufa kabisa. Adui alichukua nafasi, nikashindwa kuendelea. Nikakumbushwa kwamba ninaye Mungu Baba wa miungu yote, amenifanya upya, kanipa ujasiri mbele ya wale walonikatia tamaa. Mimi ni yule yule, sio wa zamani tena, nimefanywa upya nafsini mwangu, sina mashaka tena. Ule utabiri wao mbona haujatimia? Ninamjua Mungu huyu aliye ndani yangu, tunamjua Mungu aliye ndani yetu, hatutaogopa miungu yenu. Tunalijua neno lililo ndani yetu, hatutaogopa maneno yenu. Tumepewa ububu kujibu yale yatayotuumiza, tumetiwa upofu kuona yale yatayotushusha imani. Tumepewa nguvu za kupigana na Goliati, tumajasiri kama simba na tuna nguvu kama nyati. Tumepewa ujanja kama nyoka, tumepewa macho kama tai, tumepewa werevu wa kuikwepa dhambi. Tunamjua Mungu aliye ndani yetu, hatutaogopa miungu yenu. Tunalijua neno lililo ndani yetu, hatutaogopa maneno yenu. Tunamjua Mungu aliye ndani yetu, hatutaogopa miungu yenu. Tunalijua neno lililo ndani yetu, hatutaogopa maneno yenu. Tunamjua Mungu aliye ndani yetu, hatutaogopa miungu yenu. Tunalijua neno lililo ndani yetu, hatutaogopa maneno yenu. Mimi ni yule yule, sio wa zamani tena, nimefanywa upya nafsini mwangu, sina mashaka tena. Ule utabiri wao mbona haujatimia? Ninamjua Mungu huyu aliye ndani yangu, tunamjua Mungu aliye ndani yetu, hatutaogopa miungu yenu. Tunalijua neno lililo ndani yetu, hatutaogopa maneno yenu.